Momona ine sawasawa biso tomotomowa. Iyo wono mukungwa Jakasongo no bitu. Ya, tupo kwenye Alobo Vibe na mimi hapa naitwa Jakasongo kwenye mic ya Alobo ni yetu sote. Jamani karibuni.
Bro, mambo vipi?
Poa poa.
Kama kaa.
Kama kawa.
Mishe vipi lakini?
Shwari tu.
Yes, Jakasongo kama Jakasongo si.
Ndio jina langu.
Yes, kwa nini jina kama hilo?
Nafikiri jina kama hili nilipewa na shabiki tu.
Okay.
Ndo kajisikia mimi niitwe kama Jakasongo.
Yes.
Na mimi kwa haraka haraka nikalifurahia nikajipanga tu.
Okay. Asema itakuwa ni vizuri sana ukiwa unaongea huwa unaangalia watazamaji wa Alobo Vibes TV, maana wengi wana haja ya kukujua vizuri sana, au sio? Kwa upande wa waigizaji, okay, au tuseme comedian, umekuwa ni mtu ambaye unafanya vizuri sana, labda nikupe hongera.
Asante.
Hongera tena.
Asante pia.
Hongera.
Asante pia.
Yes. Ishawahi kutokea ile labda kuna mtu alikuja ka comment akakwambia, da mwanangu, yani wewe hizi issue achana nazo hazikufanani kabisa.
Hey, unajua sio kila kazi ambayo mtu anaifanya kila mtu haitaki.
Okay.
Na yule anajisikia kucomment kwamba hiyo kazi hainihusu, nifuate njia zingine, sio lazima.
Yes.
Kila mtu anajisikia, na kuna wengine wanasema kwamba bro jikaze, hey, lazima tunaenda humo humo. Hichi ni kipaji.
Ni kipaji.
Yeah.
Wanyaturu vipi?
Wanyaturu. Ni kipaji pia. Sijakataa. Ni kipaji. Mwanangu achana hizo za Wanyaturu hizi.
Niachane nazo. Ushatoka kule vipi?
Mimi nilikuwa sio Mnyaturu na sijawahi na sijafikiriaga kuwa Mnyaturu.
Okay. Lakini kama sikosei ushawahi kuonekana kule?
Wanyaturu hapana.
Hapana.
Sijawahi.
Haujawahi kuonekana. Ila kama sikosei unamjua mwigizaji mwenzako ambaye anafahamika kwa jina la Chichi kama sikosei?
Anamfahamu?
Unamfahamu?
Yeah.
Rafiki yako hapo?
Ni rafiki tu kwanza, nafikiri kama sijasahau kwa haraka, sijawahi kufanya naye kazi. Tulitaka kufanya kazi lakini haikuwezekana.
Labda ni sababu ipi ambayo ilisababisha kazi zisiwezekane kufanya?
Na kwenye kazi hiyo nafikiri wote tungeshirikishwa, lakini sijui mwenye kazi alitembezaje, ikapotelea pote huko.
Yes. Kupitia exclusive interview ambayo niliwahi kufanya naye, aliwahi kudai kuwa kwa hapa nyumbani, sawa, unapomwongelea Jackson na Kaluta kuwa ndo waigizaji wakubwa au tuseme comedian wakubwa, unakuwa unakosea. Iko poa?
Wote ni wanakomedi. Mimi ni mwanakomedi, Jackson ni mwanakomedi, Kaluta mwanakomedi, Chichi ni wengi. Usiseme tu wale wawili.
Yeah.
Wote ni wanakomedi wakubwa, lakini kila mtu na level yake.
Yes. Okay. Kwa hiyo unampongeza kwa kile ambacho alikiongea au vipi? Maana alitaka kumaanisha kuwa kwenye comedian wakubwa sana hauwezi ukawaweka Jackson na Kaluta. Okay, kuna watu ambao wanaigiza zaidi yao hapa nyumbani.
Yaani kila mtu ni mkubwa kwenye level yake. Jackson ni mkubwa kwenye level yake, mimi ni mkubwa kwenye level yangu, Chichi hivyo hivyo, Kaluta, kila mtu kwenye level yake. Hadi Wanyaturu, Kifaru yupo kwenye level yake, nani yule mwingine jamaa yule wa kupenda penda vitu vya mademu sijui nani. Naye yuko kwenye level yake. Kwa hiyo kila mtu yupo kwenye ukubwa wake, siwezi nikalipinga hilo.
Labda kuna management yoyote ambayo unaifanyia kazi au ndio vile unajibeba mwenyewe?
Mimi nafanyia management kazi.
Management gani?
Yeah, hiyo anaitwa Fideli. And
Malipo kama kawaida nini? Au ndio vile tunafanya for free ili mradi nionekane?
amna, tunamshukuru Mungu kidogo kidogo anatutoa.
Anawajalia.
Kabisa.
Labda kuna mtu ambaye aliwahi kukupusha akakwambia, bana, mbona wewe ukiwa mwigizaji ukifanya hivi comedy na nini unaweza kutusua, au ndo vile nini alikuwa ni mapenzi yako mwenyewe ulikipenda hichi kitu?
Unajua kipaji mtu hawezi akajigundua kwamba na kipaji, tulipushiwa. Tukaonekana kwamba tunaweza, tukabidi tujimwage huko huko.
Kuna mtu ambaye aliwasukuma?
Tena wengi.
Wengi.
Yeah.
Jaribuni kufanya mtatoboa.
Tukafanya hivyo, unajua tena kwenye mtaa utukutu tukutu. Tukajitahidi.
Kabla ya kuingia kwenye issue nzima ya uigizaji wa comedy, uliwahi kuwa mwigizaji wa kawaida au
Sijawahi, yani nilianzaga na comedy mara moja.
ulianzaga na comedy mara moja? Labda ndio vile approachment nini, kuna movie ambayo unatakiwa ucheze kawaida kabisa, ni utoe uigizaji wako, unaweza kuact sehemu kama hiyo?
Naweza tena sana.
Unaweza tena sana.
Tunaangalia sasa mashabiki wanachokitaka. Ila naweza. Ukija kwenye uvulana naweza, utoto naweza, mpaka kwenye uzee na ufanyaga naweza. Sema tu tunaangalia na shabiki anachopenda ndo tunaenda na hicho hicho.
Yes. Labda kwenye issue nzima ya kuigiza, tunaelewa kuwa kuigiza bwana ni kitu kigumu sana, zaidi sana kwetu sisi vijana, sawa, kuigiza kama mzee.
Labda hii unaikabili vipi au ni changamoto gani ambayo unakutana nayo kwenye kujipinda kule nini, kuvaa uhalisia wako kama mzee?
Mtu kwanza akishakuwa na kipaji kufanya hivyo ni vitu vidogo sana. Alafu natakiwa ujue mambo ya uzee. Uwe karibu na wazee, ujue mambo ya uzee ili uelimishe kama mzee. Changamoto zipo, hamna kazi isiokosa changamoto. Lakini hivyo hivyo tunapambana nazo maana tumeshajitakia.
Yes. Da, mimi bwana siwezi nikachangia kijiwe kimoja na wazee, maana wazee wa siku hizi bwana sio kila mzee ambaye ana akili, maana hata mjinga anazeeka. Iko poa.
Hamna, ukitaka uishi vizuri kaa karibu na mtu mzima, na mtu mzima ndo yule mzee. Kwa hiyo tunaikaa karibu nao ili tupate mambo mengine ya kuelimisha vijana wenzetu.
Mia mia.
Kabisa.
Yes, mpaka muda huu hapa kuna tunasema kwenye industry ya muziki, sawa, wapo wasanii wakubwa sana ambao wanaendelea kufanya vizuri. Nadhani mpaka hapo umenielewa, okay? Yes, labda watatu ambao nawaelewa zaidi kwa hapa nyumbani tu.
Wote nawaelewa, sio kwamba nikiongea mmoja au watatu nikiwataja mwingine akijisikia ni vibaya. Wote wanafanya vizuri. Hata wale ambao wanakuja chini wanafanya vizuri kwa level zao pia.
Yes. Anaelewa kuwa flavor bwana, sawa, au ladha. Kuna ladha tofauti tofauti, lazima usikilizie ukasema hii hapa ni kali zaidi ya hii, hii ni kali zaidi ya hii. Na unaweza ukapenda vitu vingi, lakini vipo vile ambavyo unavipenda zaidi. So naamini kupitia muziki hapa nyumbani, sawa, wapo wasanii ambao wanakuvutia sana.
Wasanii wapo wengi na kila msanii ananivutia, ila ladha yako ikiniingia vizuri mimi sichagui, naitaka. Hata kama ni P-Boy ambaye anaimbaga ladha nzuri, kila mtu anapenda. Akiimba vibaya tu mimi nachukia.
P-Boy ni mtu ambaye namkubali.
Namkubali jamaa.
Tukiachana P-Boy.
Walio wengi, yani kifupi na wakubali akina Nyago, Folo wote na wakubali maana wanafanya vizuri. Akifanya vibaya tu mimi nachukia.
Wachukie.
Nachukia.
Na baada ya kuchukia labda ni kipi ambacho unaweza, maamuzi gani ambayo unaweza kuyachukua au ushauri kwa wasanii ambao anafanya vibaya, yani anafanya vizuri alafu baada ya kazi nzuri, kazi ambayo anaileta mjini inakuwa ni mbovu kabisa.
Na
Ushauri upi ambao unaweza kuwaambia?
ndio pale tunapojua kwamba sio kila kazi ambayo shabiki atapenda. Kila kazi lazima wewe utapenda, mwingine atachukia, mwingine atapenda. Kwa hiyo ile kazi ambayo nimechukia mimi mwingine anapenda. Na siwezi nikamshauri, kwa hiyo ni kazi. Tuna test test kila kazi popote tu.
Labda kuna kazi ambayo ushawahi kuifanya ukategemea hii hapa nikiachia itaenda mjini kwa spidi kubwa, alafu baada ya kuiachia haikwenda popote pale. Ishawahi kutokea?
Tena sana.
Ishawahi kutokea sana.
Sasa hivi kuna kazi nimeifanya ipo mtandaoni, nafikiri imeeneza wiki leo.
Yeah.
Nilivyotegemea na ilivyopokelewa, ila tunamshukuru Mungu anasaidia saidia mdogo mdogo.
Okay. Yes, labda unahisi sababu zipi ambazo zimesababisha kazi kushindwa kwenda sana kama ulivyotegemea?
Nafikiri ni ukimya tu wa muda mrefu.
Ukimya wa muda mrefu.
Kama miezi 5.
Yes, kama miezi 5. Upo kimya. Labda sababu zilikuwa ni zipi?
Changamoto si unajua tena, changamoto zilikuwa nyingi, wasanii vurugu nini. Lakini tukamshukuru Mungu, tukapambana changamoto, maana hamna kazi na kukosa changamoto. Sasa hivi tupo fresh.
Yeah. Hivi kwa upande wenu ninyi waigizaji ni kama kwa wasanii wa muziki au vipi? Maana wasanii wenyewe wanaamini kuwa bila kuongeleka mtaani lazima utazima kwa muda. Na nyinyi ni hivyo hivyo?
Hamna, sisi sio kama wanamuziki wakifanya mwezi mmoja nini, yani si ni kila siku. Maana vituko vinakuwa ni kila siku, kwa hiyo lazima tufanye kazi kila siku. Kwanza kungekuwa kuna uwezo, ingekuwa kila siku upo shooting, kila wiki shooting, lakini kwa sababu bosi anatoa kwenye mipango, lazima tuvumilie na mipango yake.
Okay. In back days nyota wa muziki ambaye ni Nyago, okay, alionekana kwenye skate, alafu alikuwa amevalia na sidiria. Labda kwa upande wako tafsiri, yani picha kama ile pale ulitafsiri vipi?
Ipo vizuri tu, maana msanii lazima kwanza ikae kwenye midomo ya mashabiki. Kwa hiyo anavyofanya vile, anavyoikaa kwenye midomo ya shabiki, ile ndo kazi inasonga mbele. Kwa hiyo hata na mimi inawezekana nikafanya kituko, watu wakasema, "Hey, Jakasongo vipi?" Na mimi nasikia raha kuongeleka.
Jakasongo bwana ni mtu ambaye anapenda sana utani. Labda jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV na mashabiki wa Jakasongo au mashabiki ambao wanafuatilia kazi zako.
Mimi nasema tu ikae chonjo na channel yetu ya Vunja Mbavu Family. Yule ambaye subscribe channel ya subscribe, maana nataka nitumbue jipu la muda mrefu ambalo niliandaa kwa ukimya huu. Kwa hilo tu.
Yes. Asante sana.
Asante.
Bye.
Bye.